Mchangiaji wetu wa mwisho kwa mchana huu ni Mheshimiwa Jessica David Kishoa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa niuelekeze mchango wangu katika shirika letu la TPDC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msemo unasema hivi: to realize the value of what you have, imagine you have lost it. Ili tuweze kujua mchango wa TPDC kwenye sekta ya nishati, tufikirie kuipoteza TPDC kwenye sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vyovyote vile tusitegemee TPDC inaweza kufanya vitu vikubwa na vizuri kama haijawezeshwa vya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, TPDC leo hii inadai TANESCO zaidi ya bilioni 500. Hizi ni fedha nyingi sana. Wakati inadai TANESCO deni la bilioni 600, karibu 600, wanamchukua TPDC kupitia kampuni tanzu ya Tanoil, wanamuingiza kwenye market sharing, kwenye biashara ya mafuta. Tafsiri yake ni kwamba ni kama unamchukua mtoto wako unamfunga miguu na mikono alafu unampeleka kwenye ulingo akapambane. Mheshimiwa Mwenyekiti, TPDC kupitia kampuni tanzu ya Tanoil inaagiza only 2% ya mafuta yote yanayoletwa nchini kila mwezi. Yaani katika tani 300,000 inayokuja kwenye nchi kila mwezi, TPDC wanaingiza tani 20,000 peke yake. Huyu TPDC, Mheshimiwa Spika, kupitia kampuni ya tanzu ya Tanoil anawezaje kupata muscles kwenye negotiation ya price kama asilimia ya kuingiza mafuta ni only 2%? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri mambo kadhaa. Kwanza, ni muhimu sana serikali ikaingilia kati deni hili la TPDC kudai TANESCO. Wanaweza wakatenga kiasi kidogo cha ruzuku wakaweza kupunguza ukubwa wa deni hili. Lakini pia kuna haja ya kubadili sheria zetu kwenye Petroleum Act. Tukaona kwamba badala ya fedha yote inayopatikana TPDC kupelekwa hazina, basi ikishafika hazina irudi kwa ajili ya kusaidia shughuli za TPDC. Ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu TPDC ndio ikiwezeshwa ndio mwarobaini wa kudumu wa changamoto ya mafuta. Na ushauri wangu wa mwisho upande wa TPDC ni muhimu sasa ule ujenzi wa vituo vya uhifadhi wa mafuta ukamilishwe kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kwa ufupi ucheleweshaji wa mradi wa bwawa la Julius Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kamati iko very clear. Sababu zinazotolewa na serikali ambazo zinaonyesha ucheleweshwaji wa mradi wa Julius Nyerere, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu hizi hazitoshi. Sababu hizi hazitoshi kwa sababu leo tunaambiwa mradi wa Julius Nyerere umechelewa kukamilika eti kwa sababu za kimazingira. Mimi ninavyofahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mradi wowote ambao unaweza ukatekelezeka bila kufanyika feasibility study. Lakini pia ninajua hakuna mradi wowote ambao unaweza ukakamilika bila kufanya environmental impact assessment. Haiwezekani mradi wa over 60 trillion, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwe na kikwazo cha kimazingira. Kwanza ni aibu hata taarifa hii kuwepo kwenye document za serikali, kwa sababu inaonyesha namna ambavyo hatuko smart. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambiwa sababu nyingine ni COVID-19. Na leo naomba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, COVID-19 imekuwa ikitumika mara nyingi kama kichaka cha kuficha uovu ambao unaendelea kushindwa kutekeleza miradi mbalimbali ya serikali. Kama kweli sababu ni COVID-19, basi tuambiwe ile scope time, kwa sababu inaonekana ule muda ambao wanasema ni umesababishwa na COVID hauendani kabisa na tumechelewa zaidi ya mwaka mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji tuambiwe very specifically hiyo mitambo wanayosema kwamba imeagizwa na ikachelewa kuja kwa sababu ya COVID-19, kwanza ni mitambo gani na evidence tupewe, kwa sababu hii miradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Inasikitisha sana miradi mikubwa kama hii ambayo ina nia ya kutaka kututoa kwenye changamoto ya umeme kushindwa kutekelezeka kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa haraka haraka nijielekeze sasa kuchangia eneo la global agenda kubwa ya duniani kwa sasa inayohusiana na masuala ya energy transition. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua katika hii dunia tumekuwa tukiishi na kunakuwa kuna vipindi vinapita. Kulikuwepo mwanzoni kuna kipindi cha Renaissance, wanaojua historia, karne ya 14. Kikaja kipindi cha Enlightenment, karne ya 17. Kikaja kipindi cha Industrial Revolution, kikaja kipindi cha Globalization, kimekuja kipindi sasa cha industrialization, fourth industrialization, ambapo hapa tunazungumzia masuala ya artificial intelligence, tunazungumzia masuala ya internet na tunazungumzia masuala ya energy transition. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki unapozungumza energy transition, haya ni makubaliano ambayo yamefanywa na wakuu wa nchi mbalimbali duniani kutaka kuangalia njia mbadala ya kuweza kuondoa kuokoa dunia na athari hasi za tabia ya nchi na mazingira. Na ndio maana kumekuwa kukifanyika mikutano mikubwa duniani. Kumefanyika mkutano wa Paris Agreement mwaka 2016, lakini pia kuna mkutano wa Scotland COP wa 26 mwaka 2021 ambao lengo kubwa ya mikutano hii, na Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkutano wa Scotland COP 26 alihudhuria Mheshimiwa Rais mwaka jana. Lengo kubwa la makubaliano haya, wamesema kwamba wanataka sasa dunia iwe na joto lisilozidi 1.5 centigrade. Na njia wanayoitumia wanasema wanataka kutumia njia ya kusitisha matumizi ya nishati chafu ambayo ni fossil. Sasa nina vitu nataka nishauri Mheshimiwa Mwenyekiti hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna kipindi tunatakiwa kuipa kipaumbele kwa nguvu zote taasisi ya serikali ya GST ni sasa. Nasema hivi kwa sababu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna critical minerals. Hizi critical minerals ndio zinazohitajika sana kwenye soko la dunia sasa hivi kwenye madini. Kwa sababu moja, ndiyo madini yanayotakiwa kutumika kutengeneza miundombinu ya nishati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia umeme wa upepo unatengenezwa kwa kutumia turbines. Turbines inatumia madini ya kopa. Ukiangalia betri za magari zinatengenezwa kwa kutumia madini ambayo yanaitwa graphites. Kwa hiyo haya madini yote na mengi sana yapo nchini Tanzania. Lakini tuna changamoto kubwa moja. GST ambao ndio watafiti wakubwa madini katika nchi yetu hawawezeshi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio kwanza bajeti yao imetengewa bilioni 3.5 na hii ni OC peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri ile helikopta iliyokuwa inazurura majuzi hapa kwenye mikoa mbalimbali ipelekeni GST ikafanye kazi kwa ajili ya kuchunguza madini yanapatikana wapi. Na itakuwa sio mara ya kwanza. Tuliwahi kuwa na helikopta sisi 1990 huko miaka ya nyuma na ilifanya kazi kubwa. Ni vizuri sasa hivi tunapokuwa tunataka kutafuta madini haya ambayo yanaweza kutunufaisha kwenye nchi yetu, vitu kama hivi vitumike. Sisi Tanzania ni watano duniani kwa madini ya graphites ambayo ndio yanahitajika sana kwa sasa. Lakini yako wapi? Ni jitihada gani serikali imefanya kuyatafuta? Tunategemea taarifa kutoka kwenye makampuni ya madini, haiwezekani. Tutafute madini haya ili yaweze kutusaidia kwenye kutengeneza miundombinu ya nishati safi ambayo ndo ajenda kubwa duniani kwa sasa. Lakini pia kuna changamoto GST, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna watumishi. Ni vyema idadi ya watumishi ikaongezeka ili wafanye kazi kwa uhakika zaidi. Itakuwa ni aibu sana, pamoja na rasilimali kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya kuwa na madini ambayo ndio yanahitajika kwa sasa, critical minerals, alafu bado tukaendelea kuyakalia, tukaendelea kuyafunika na tusijue namna ya kutumia, na wakati kufikia mwaka 2025 kama tutakuwa vizuri kwenye kuyatafuta, nchi ya Tanzania ndio inakwenda kuongoza dunia nzima kwa kutoa madini ya graphite. Hizi ni tafiti, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kumalizia, naomba nigusie umeme wa upepo mkoa wa Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiimba wimbo huu kwa muda mrefu sana. Naomba tu ni declare, pamoja na kwamba duniani kwa sasa ajenda ya matumizi ya nishati safi ni pamoja na nishati ya umeme wa upepo, lakini nashindwa kuelewa Ni kwa nini serikali imekuwa na kigugumizi kwenye utekelezaji wa mradi huu wa umeme wa upepo Singida? Miaka nenda miaka rudi, tumezungumza toka miaka ya 2011, 12 mpaka leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kitu kilichofanyika, hata nguzo moja hakuna. Tunaahidiwa miaka yote umeme wa upepo, umeme wa upepo, hakuna kilichofanyika. Na watafiti wametafiti wakaona kwamba umeme wa upepo wa uhakika katika ukanda wa East Africa unapatikana Singida na Makambako, na una uwezo wa kuzalisha nishati ya kutosha. Kwa nini kunakuwa kuna kigugumizi kwenye utekelezaji wa nishati ya umeme wa upepo mkoa wa Singida? Wananchi wa Singida tumewakosea nini serikali hii? Mnazungumza vyanzo vingine vya umeme wa upepo, mnaacha kutaja umeme wa Singida wa umeme wa upepo, na wakati mnajua kuna umuhimu wa kuwa na energy mixing kwenye uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba serikali kwa dhati kabisa, hebu Mheshimiwa January Makamba jikomiti kwenye hili. Wenzako wengi walijikomiti kwenye hili lakini hakuna utekelezaji wowote. Do your part, Mheshimiwa Waziri, kwenye hili. Fanya hili wananchi wa Singida wakukumbuke. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Jesca David Kishoa.